Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Kushindwa kuingia kwa nidhamu dhidi ya Gamondi na kujikuta akiadhibiwa kweli kweli leo hii. Luda, nianze na wewe.
Mi sitaki tumlaumu sana Dabo, lakini tuongelee zaidi ubora wa Young Africans ambao wamekuwa nao kwa kipindi cha karibuni, na ukijaribu kuangalia ni timu ambayo imejipambanua kwa mapana yake na ubora wake unadhihirika siku baada ya siku. Dabo sidhani kama alikuwa na approach mbaya kuelekea mchezo. Tumeona kabisa kwamba alikuwa anajua ni timu ya aina gani ambayo alikuwa anakutana nayo. Lakini vile vile pia nakumbuka mchana niliongelea hapa kwamba aina ya makocha wote wawili ni makocha ambao wanapenda kucommit wachezaji wengi sana kwenye eneo lao la mbele, nikiwa namaanisha kwamba wanashambulia kwa idadi kubwa sana. Na leo Yusuf Dabo akilijua hilo, akijua kwamba anahitaji kushambulia kwa watu wengi, alijaribu kuweka balance kwa kuanza na walinzi watatu kwenye eneo lake la nyuma. Hiyo ni kujaribu kupunguza zile half space ambao Yanga wamekuwa hatari sana, watu kama kina Stefan, watu kama Max kuweza kupiga pasi za mwisho ili kuweza kupunguza. Lakini bado Yanga walivyokuwa wananyumbulika na walijaribu kutafuta nafasi na kuweza kupata magoli. Na niliongelea hapa kwamba safu zote za ulinzi kwa namna moja au nyingine zina nafasi kubwa sana kwenda kuamua huu mchezo wa leo. Na dhahiri kabisa kwamba pindi ambapo timu inapoteza mpira kwenye timu zote mbili, zile tunaita turnovers, tumeona goli ambalo Yanga wamefungwa lilitokana na hivyo, walikuwa wamehama wengi, imetokea counter, wameweza kuadhibiwa. Lakini magoli ambayo pia Azam wamefungwa kwa namna moja au nyingine unawasifu zaidi Yanga. Na Gamondi unaona kwamba ni mwalimu ambaye amekuwa na mbinu bora sana na amejua kukitumia kikosi chake vizuri na amekuwa akinufaika na quality ya wachezaji wake, kwa sababu kuna moment kama ya Aziz Ki ambaye alifunga ile goli, unaona ni uwezo binafsi kabisa, anampunguza mtu, ana force kuingia kwenye 18, anapiga Bangala, anajichanganya, inakuwa ni goli. Kwa hivyo unajaribu kuangalia ni kwa namna gani Dabo angeweza kufanya zaidi ya kile ambacho amefanya. Unabaki kusema kwamba Yanga wana timu nzuri, Gamondi ni mwalimu ambaye amekuwa akinufaika na ubora wa kikosi na upana, na of course kinachoonekana, mimi nadhani tuwapongeze zaidi Yanga kuliko kuwalaumu zaidi Azam.
Tuwapongeze zaidi Yanga kuliko kuwalaumu Azam.
Azam.
Malusu, kuna msemo unasema ni kwamba Yanga imeseti standard na ni lazima watu wakubali.
Yeah.
Kabla ya kubisha ni lazima ukubali, alafu ucheze nao kwa heshima ukiamini kwamba ni timu ambayo imetengeneza standard, ina wachezaji bora sana na inawezekana kwa miaka hivi karibuni hii ikawa ni miongoni mwa Yanga bora tulizowahi kuzishuhudia.
Yeah. Yeah. Kwangu mimi sikumbuki, sijui kama nitakuwa niko sahihi, lakini sikumbuki kuiona Yanga bora kama hii kwa miaka 10 iliyopita ama 15. Sikumbuki binafsi, sikumbuki. Kuna quality ndani na nje ya kiwanja kubwa sana, na umezungumzia swala la wao kuseti standard ya kitu gani kifanyike kwa timu zingine za ligi kuu kama zinataka kucompete katika level ya kutoa kikombe cha ligi, na jinsi ambavyo wamekwenda sokoni this time around, wameimarisha pale ambapo walipaacha msimu jana. Ni kama msimu huu ile standard ambayo waliacha msimu uliopita wameipandisha tena juu zaidi ili uweze kucompete nao. Ina take a lot. Na timu ambayo msimu jana unaweza kusema ilikuwa inaweza kusogelea ama kupambana kwenye standard ya kuwafuata Young Africans moja kwa moja walikuwa wanataja Azam FC, lakini namna ambavyo wameenda akawa outclassed leo, lazima usubutu kusema kwamba Young Africans wapo kwenye daraja la peke yao na wako mbali sana hivi sasa, na halijakuwa ni swala la labda overnight ama kufanyika kimakosa ama kwa bahati, ni mipango madhubuti. Of course Gamondi amekuja aka outline plan yake vizuri kwa viongozi na viongozi wakabuy in kwenye hiyo project na wakaweza kumsupport kwa vifaa vyote anavyohitaji. Msimu jana tulikuwa tunaona timu ambayo inapiga passes nyingi sana, wanajaribu kuwa slow kwenye namna ya kuandaa mashambulizi, namna ya kuprogress mashambulizi na kufinish chances na kucreate pia. Kidogo hawakuwa na kasi sana, lakini msimu huu Yanga kila wakifanikisha kupora mipira kwenye transitions, namna ambavyo wanalifuata lango la timu pinzani ni very quick, incisive na wana finish vizuri mno. Mtu kama Prince Dube, kitu ambacho wamekiongeza kwenye ile squad ya Yanga msimu uliopita hawakuwa nacho.
Msimu jana walikuwa na watu ambao wanafanya runs nzuri kwenye box, wanafanya mazuri sana kwa maana ya kesi ya ushambulizi, kwa maana ya Guede, kwa maana ya Mzize, lakini ndani yao hawa wawili hatukuwa tuna ule mtu ambaye tunamuona kama clinical finisher ama mtu ambaye ni perfect kuendana na kasi na maybe kulink plays pale juu, lakini anachokifanya ndani ya muda mfupi Prince Dube inakuonyesha wazi kwamba Yanga wameongeza kitu gani. Mfano mzuri ni ile goli ambalo amelifunga leo hii. Azam walikuwa wanaonekana kama wamefanikiwa kwa maintain Yanga hivi, wasiwe na kufurukuta, wasiwe na fujo sana kwenye eneo la mwisho, lakini one moment wanakosea kwenye back three, panapatikana mwanya, Mudathiri anapiga pass in between, Dube anakimbia in behind, super finish. Na Bangala tunafahamu ni mmoja kati ya walinzi wazuri sana 1v1, lakini anashindwa kwenda kumzuia kutokana na pesa aliyokuwa nayo, lakini pia hata nguvu aliyokuwa nayo. Lakini sio hivyo tu, namna ambavyo Dube anachangia mashambulizi ya Yanga kurahisishwa, namna ambavyo wanawaleta kwenye mchezo mtu kama Stephane Aziz Ki, namna ambavyo wanawakaribisha pia kwenye box wa kina Max Nzengeli, kina Pacome Zouzoua, it's just too much. Lakini pia wakati haya yote yanafanyika, huko na someone ambaye ana screen kila ambacho kinaendelea kwenye eneo la backline, kwa maana ya Khalid Aucho, namna ambavyo wanaongoza kina Baka pamoja na Job kwenye namna ya kuweza kuretain possession pale ambapo timu inakopo imepoteza mchezo ama pale ambapo timu inakuwa inashambulia kwa kushtukiza. Lakini pia at the same time pia kuna Maxi pamoja na Mudathir kwa kesi ya leo, kwa maana ya mchezo wa leo, ambao wako juu kuweza kumlinda na kumsaidia miguu muda wote Aucho pale timu ambapo inahitaji kukaba, lakini pia ambapo inataka kubreak kwa kasi kwenda kwenye eneo la mwisho. Na nafikiri kwa kile ambacho kilionekana kwa siku za hivi karibuni, watu wengi waliamini leo Duke Abuya anakwenda kuanza kwenye ule mchezo, lakini hajaanza. So inakuonyesha pia nguvu ya Yanga haiko tu kwenye mchezaji mmoja mmoja, ipo pia kwenye timu, lakini pia kwenye kundi zima la timu, kwa maana kwamba ile strength in depth mpaka nje ya kiwanja pia. Kwa hiyo standard ambayo wameiweka Young Africans, to be honest, iwapo wataperform katika ubora wao ule wa 100% kwa mchezaji mmoja mmoja na kama timu, itakuwa ni tough sana kuwazuia kuchukua kombe cha ligi msimu huu.
Lisu, ukimwangalia Malusu, faida anazungumzia kuhusiana na Dube, moja kati ya maeneo ambayo nimeyaona ni pamoja na Diarra. Diarra ukiona uchezaji wake wa sasa, anaamini kabisa Yanga mbele ina mtu unayeweza ukampa mpira akakaa nao na ukiangalia kama pasi tatu nne, Diarra alikuwa anajiamini kwamba nikitupa mbele kuna mtu ataichukua na itakuwa iko salama.
Akienda long, yeah.
Inawezekana moja ya faida ni hizo.
Yeah, ndio na hapo nakuja kwenye glossary ya attackers kwamba kuna washambuliaji wa aina tofauti tofauti. Kuna hao attackers ambao nimewataja, kuna forwards, alafu pia kuna target man. Mpira kwa stage ambao umefikia unahitaji upate striker ambaye at least anakidhi vigezo hivyo vyote. Zamani ulikuwa na uwezo wa kuwa na striker ambaye ni target man tu kama Olivier Giroud, kwamba nyie mtupieni tu mipira, vitu vingine hawezi kufanya. Au miaka ya nyuma kidogo Uingereza walikuwa na kina Emile Heskey kwamba yeye rusha tu mipira, lakini dynamic strikers wakaanza kuja kama kina Ronaldo OG, lakini halikuwa sio target man, yani huwezi kumtupia mipira.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi football ilipokwenda ni kwamba unahitaji package iliyokamilika kwa striker. Striker ambaye ana uwezo wa kukimbia na mpira, striker ambaye ana uwezo wa kulink play na wenzake, lakini timu ikiwa imebanwa, kwa sababu njia tatu za kuvuka ukuta wa timu ni aidha upite juu, upite katikati yao ama uwazunguke. Sasa imagine upo kwenye scenario ambayo unacheza na timu ambayo kwenye wide areas wako very tight kwa beat, lakini pia hata katikati ya uwanja ni ngumu kupenyeza pass. Option ilobaki ni kupita juu yao. Kupita juu yao maana yake una striker ambaye anaweza kuwa na hiyo mobility ya kusense ama kukaa kwenye position ambayo pass anaweza kaipokea. Striker pia ambayo hiyo pass akiipokea anaweza akafanya kitu chanya na hicho kitu, aidha aka act kama ukuta kwamba anapokea mali na igawa kwa mtu mwingine, au akaituliza na kufanya something else, ama kuweka mpira mbele kwa mtu mwingine ambaye ana run. Sasa Dube ni striker ambaye kwa asilimia fulani he's complete, anaweza karun na mpira. Dube ni striker ambaye ukimwekea mali hata akiwa yupo tight space anaweza akahimili hiyo pressure na akafanya extra. Kwa hiyo Diarra as a goalkeeper ambaye ana experience, anadaka national team, hivyo vitu lazima anavijua kwamba sasa hivi timu yetu ina potential kiasi gani. Young Africans msimu uliopita walitik kwenye kupita katikati ya uwanja, walikuwa na Khalid nyuma, mbele ni Stephane Aziz Ki. Anytime you need a through ball, kama unaweza wa kupita atakuwekea tu. Kwenye flanks ndio usiseme. Max alikuwa na offer everything kwenye flanks. Pacome Zouzoua pia walivyomuongeza Yanga kwenye flanks wakawa very deadly. Lakini Licha ya Clement Mzize kuwa na figa ama kuwa na statue ya striker ambaye ni mrefu, ni mkubwa, lakini huna guarantee kwamba ukimwekea mpira juu Clement Mzize anaweza akaleta impact na hicho kitu. Lakini kwa Dube, hata kwa ambao alikuwa mtazama tokea akiwa Azam, ni striker ambaye ukimwekea mpira kwa juu, aidha unahitaji aukimbize, unahitaji autulize, unahitaji afanye something else, anaweza akafanya hicho. Kwa hiyo ni positive nyingine kwa Young Africans, Priska, kama ulivyozungumza, kwamba unakuwa na strikers ambao wanaweza wakaja na vitu tofauti tofauti, lakini una mmoja ambaye anaweza kawa ni complete package. So far nimemzungumzia Clement na kasoro zake, lakini hata Jean Baleke pia ana kasoro zake. Jean Baleke kwa asilimia kubwa ni striker ambaye anataka ku stand in the box, kubaki ndani ya box, kwamba shughuli zote azifanye mule ndani, mwekeni mpira mule atafunga, mwekeni header atafunga. Lakini ukija kwa Prince Dube pia ambaye bado tunamzungumzia, hayuko hivyo. Dube unaweza kumuona kwenye tight spaces huko pembeni, Dube unaweza kumuona nyuma.